Nadhani wengi mnamkumbuka ama mnamfahamu vizuri rapa Young Dee, Young Dar es Salaam, ambaye naweza nikasema ni mmoja wa marapa wakali sana ambao nchi ya Tanzania tumebarikiwa. Na kiukweli Young Dee ni mmoja wa marapa ambao alijua vizuri kucheza na generation yake. Yani alikuwa anajua vizuri ni nini vijana walikuwa wanataka na yeye nini atoe, au sio? Lakini pia kuna hit song nyingi sana rapper Young Dee ameziachia, tukizungumzia kama Dada Anaolewa ni bonge moja la ngoma ambalo Young Dee kwa kipindi kile kiukweli alikuwa moto sana. Nakumbuka pale kati kwenye Dada Anaolewa alimshirikisha msanii wa muziki wa dance anaitwa Kitokololo, lakini pia kulikuwa kuna mwingine, walikuwa kama watatu kwenye ile ngoma Dada Anaolewa. Hebu nikupe challenge wewe ambao unasikiliza ama unatazama sasa hivi, nitajie wasanii ambao Young Dee aliwashirikisha kwenye ule wimbo wa Dada Huyo Anaolewa, niambie hapo chini. Lakini pia tukiachana na Dada Anaolewa, Young Dar es Salaam aliachia mikwaju mingi sana ambayo kiukweli ilikaa kwenye masikio ya watu na ilipendwa. Ukizungumzia goma kama Kijukuu, kiukweli it was one of the biggest song kwa hapa Tanzania. Na nakumbuka kipindi kile marehemu Director Nisha ndiye ambaye alishuti ile video. Yani ulikuwa ukisikiliza michano ya Young Dee alafu kaja na ule umahiri ama unyama wa Director Nisha kwa kipindi kile, ulikuwa unasema man, hii video na hii sound ambayo imeimbwa humu ndani ni laana. Aha, nimeongea kama watu wa chuga kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo namna ambavyo waga wanawasilishaga mambo, au sio? Lakini so far so good, Young Dee bado anaendelea na kazi za muziki ingawa amehamishia makazi yake nchini Marekani, na si peke yake. Mnafahamu Roma Mkatoliki pia yuko nchini Marekani ambapo anaendeleza mishi zake, lakini pia rapper paka rapper Young Dee naye yupo huko kwa ajili ya mishi zake. Na ngoma ya mwisho Young Dee ameitoa miezi kama mitatu iliyopita, japo hajafanyia promotion sana. Unajua hama rapper bana, kuna muda waga na wanajikutaga gumu. Sasa hata Young Dee pia ngoma yake ya mwisho Imagine ina miezi mitatu, inaitwa DSM to LA, ikimaanisha kuwa Dar es Salaam to Los Angeles ambako kwa sasa yupo. Lakini pia miezi 8 iliyopita nayo aliachia ngoma inaitwa Headache ambayo siwezi nikasema ilifanya vizuri kiukweli kwa sababu haikufanya vizuri, haikukaa sana kwenye masikio watu kulinganisha na magoma ambayo aliwahi kuyatoa huko nyuma. Sasa nikirudi pia kwa Young Dee hapo hapo, nadhani alikumbuka goma lake ambalo lilitrend sana, Bongo Bahati Mbaya, tuko Bongo Bahati Mbaya. Huyu aliimba tuko Bongo Bahati Mbaya, yuko zake Marekani. So sijajua Bongo ilikuwaje bahati mbaya ama ni bahati nzuri, yeye mwenyewe anajua, au sio? Bana, huyo ni Paco Rapper. Sasa story ambayo nimekuja kusogezea siku ya leo ni kitu ambacho kimemkwaza sana. Unajua mpaka mtu anaongea kutoka moyoni, anatoa lile la moyoni mwake, ni kwamba hicho kitu kimemchukiza sana. Young Dee bana amewachana Soudy Brown pamoja na Kamanda Mzee Mkavu Kwisa kufuatia kile ambacho alikizungumza kuhusiana na mtoto wake kumradhi, ambaye anafahamika kwa jina la Tamari. Young Dee kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha akiwa na Sugu na picha nyingine ukislide Sugu alikuwa amembeba mtoto. So ukitazama kama Young Dee sasa hivi ana mtoto huko nchini Marekani, lakini hapa Tanzania pia kwa kipindi kile tuliona ile sekeseke kwamba alimkataa mtoto na vitu kama hivyo. Sasa Young Dee leo amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe huu hapa: hamkumuibua mtoto nyie, mlikuja kupiga umbea kwenye mambo ya watu yasiyoyahusu. Unategemea nikwambie kila kitu? Mtoto hadi jina alipewa, unasemaje nilimkataa? Sikuwa tayari kuwaambia kila kitu, ila kwa kuwa kipindi chenu ni umbea, mkaona kuandika Young Dee amemkataa mtoto itauza na kunijengea picha mbaya, na ndio ikabidi nianze kujielezea kwenye media, ila hata msinge kuja mtoto angekuwa vizuri tu tena bila media, ameandika Young Dee. Bara Young Dee amekuja hadharani na kuandika hivyo kufuatia maneno ya Shilawadu wa Mbeya hawa Soudy Brown pamoja na Kamanda Mzee Mkavu kusema kuwa rapa huyo amemkataa mtoto wake, kitu ambacho rapa Young Dee anakana, anasema hapana kumkataa mtoto wake, na hata kama mambo asingefika kwenye media mtoto wake angekuwa vizuri tu. Mtoto wake anaitwa Tamal, kikweli mashallah ni mzuri sana, na kama ambavyo unajua siwezi kuweka picha ya mtoto kwa sababu ya kulinda heshima ya mtoto. Unajua mtoto ni mtu ambaye Yeye hawezi kusema usiniweke ama niweke, you understand? Kwa hiyo mpaka pale ambapo atafikisha umri fulani, maybe tunaweza tuweka picha zake na vitu kama hivyo. Lakini Young Dee ameonyesha kutokupendezwa na Shilawadu kumzungumzia vibaya kwenye mitandao kuwa amemkataa mtoto, alimtelekeza mtoto na vitu kama hivyo. Hivyo amekuja hadharani na kuwapiga ama kuwapa makavu live. Bana, mimi naitwa Nikitozi. Hii ni PMTV2. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, na kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwasogezea karibu. Magari na pesa viko PMBet, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Nikitozi, mpaka baadaye. Bye bye.